Mahusiano yoyote kwamba uko wapi njoo.
Yaani hata saizi madam nilikuwa najua yupo. Yaani hata saizi
Basi hivyo hivyo anavyokufanyia, hivyo hivyo ndio anavyokufanyia na kwenye kazi.
Hapa
Ulimpataje huyo fundi?
waliandika barua.
Aliandika barua. Alafu
Waliandika barua tukakaa kikao.
ongeza sauti.
Waliandika barua tukakaa kikao kama hivi tunavyokaa siku zote vikao watatu.
Ehe, waliandika barua ngapi? Watatu. Ulimpataje huyo?
Kigezo kwanza tuliangalia muda wake wa kazi na sifa zake alizokuwa nazo.
Wewe unamwona anatosha?
Kwa saizi tu kameanza hili jengo, mimi nikaona hatoshi. Kwa saizi, kwa kipindi kingine siwezi kumpa.
Anatosha. Unaona engineer.
Kwa kipindi kingine mimi siwezi kumpa.
Kwa nini? Tupe sababu.
Kwanza kama mmoja wapo saizi hayupo site. Cha pili, yani muda mwingi nimekuwa nikifuatilia mara kwa mara, hapa fanya hiki, hapa fanya hiki, yani ni mtu ambaye anahitaji usimamizi wa karibu sana. Ni usimamizi wa karibu sana.
Kwa hiyo wewe ndio unageuka fundi mkuu.
Ni mara nyingi sana, yani hatuwezi kuondoka wote, tunakuwa mafundi, yani lazima tu
Au huyu Jose ndio anageuka fundi mkuu? Nyie sasa mlimpimaje kumpa kazi?
ndio hiyo nayo changamoto. Wakati mwingine mpaka mtu akosee, ndio wakati mwingine unajua ubaya sana, ila mwanzoni huwezi kujua.
Ushamwambia engineer kwamba kuna tatizo?
Na ufuatilia sijatoa taarifa.
Ah, ulishaona kuna shida huyu. Kuna shida hii. Ulitoa taarifa kwa yoyote? Sasa tatizo ni nani hapa?
Nilimwambia tu wanakamati kwa ujumla.
Haya, niambie hapa tatizo ni nani sasa?
Kwa hapo tutakuwa tatizo sisi wanakamati.
Tatizo ni nani? Sijasema akina nani. Tatizo ni nani?
Mwenyekiti wa kamati.
Ambaye ni nani? Umemsikia? Sasa wewe tatizo lako ni nini? Tumwache fundi. Turudi kwako. Wewe tatizo lako ni nini?
Mimi sina tatizo bosi. Yaani kwa mazingira haya naonekana nina tatizo kwa maana kwamba tu hali ya fundi nilivyoiona, tatizo langu mimi nafikiri ni mawasiliano.
Si ndio hicho unachokuuliza. Kwa nini unasema huna tatizo sasa?
Mawasiliano tu yapo.
Sasa kwa nini kufanya mawasiliano? Unaona dalili zote. Tutoke kwetu. Unakumbuka umetoa pendekezo hilo?
Ya kutoka mama, hatuwezi kusema asitoke. Yaani nachosemea kwamba unasema sura. Yaani mtu yote akifanya kazi fulani muda mrefu, kuna ile hali sio kwamba anakuwa ananilia.
Engineer umesikia?
Yaani mwili unakuwa tu una
Jamaa mnamsikia mkuu wa shule? We afisa mipango, engineer umesikia? Yaani hawa mimi kwa sura zao naona kabisa wamenyong'onyea. Kwanza hawajala, inawezekana kuanzia asubuhi. Kweli kabisa. Alafu wamechoka, wamekata tamaa. Mimi hapa naomba maelezo ya kina kuhusiana na hii shule, sawa eh?
Ndio.
Mimi nimemaliza, lakini mimi hawa nakukuta kwamba wamechoka. Kweli Jose? Hapana. Yaani mmechoka, mmetoka jengo lile kule, mkaja jengo hili, mkaja jengo hili, na sasa mko jengo hili. Yaani kwa kweli mtangu asubuhi mpaka jioni.
Sijamaanisha hivyo mama, mpaka umeelewa. Namaanisha kwamba ile hali tu yani ya mwili kufanya kazi fulani kwa mtu.
Si ndio? Sasa kwani mimi ninachoongea na mimi ni hicho hicho.
Yaani hata mwanafunzi akikaa darasani mama, kuna wakati fulani.
Na mimi ni hicho hicho. Alafu bado wafundishe, mzigo wa darasani ni mkubwa. Engineer umesikia hapa eh? Sasa mimi naomba maelezo haya na hizo kamati na kila kitu, shughuli zilizoendelea hapa.